Hawa lazima moto wawakie tu. Yani hawa mimi sijali, lazima tuwapelekee moto kweli kweli. Si tunataabika huko kwenye, ukikosea tu kidogo wanaweza wakamwaga hata samaki zako, ukanyang'anywa mpaka ng'ombe hujalipa, afu na mtu kwa anachukua. Hayo haiwezekani. Jambo la tatu ni wakati wa kuwasikiliza wananchi. Maombi yangu kwenu, usiwe mwoga unapodai haki yako, lakini usiwe jasiri unaposingizia au kutaka kudhulumu haki ya mtu mwingine. Tukisimama hapo, hata Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atatubariki. Kwa sema kwa ujasiri, kwa sababu ni haki yako. Lakini pale unapojua kweli hapa sio haki yangu, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, usimsingizie mtu wala usimuonee. Na mimi nimewaambia haki yako utapata hata kama uko peke yako, lakini isipokuwa haki yako hutaipata hata kama ukifanyaje. Kama haki sio yako, sio. Lakini la pili, yako mambo yashakwisha kuamuliwa, msiarudishe nyuma tena, kama vile maamuzi hajawahi kufanya nini, kufanyika. Kwa hiyo na kusema hayo machache, naomba sasa tupate microphone tuingie kwenye kipindi cha kuwapa heshima yenu.